Mmoja.
Moja. Let's go baby.
Okay, sasa Mr. Right wa kwanza huyo.
Tuone maisha atapata. Makofi kwa Mr.
Twende.
Right. Twende hapo. Hey.
Aha.
You'll be number one in my life. Nikatwa miguu, nikatwa mikono, bila wewe siwezi.
We.
Kazi ipo.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Una muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Eh.
Excuse me.
Hello, Mr. Right. Kila, kila, kila.
Hebu irudie tena maana sijakusikia vizuri. Excuse me au excuse me?
Excuse me.
Excuse me.
Can't touch.
Yaani inaonekana hata shule wewe hujaenda.
Kubwa makubwa makubwa, Mungu wangu. Nikae upande huu kwanza.
Yaani mimi nakusalimia wewe nikupe heshima, unaleta nyodo.
Hali akaa huko. Ya.
Alikwambia sina heshima nani?
Hali ya mimi sipo.
Wewe unaonekana hata nyumbani kwenu hujafunzwa.
Nimefunzwa nikafundika.
Ai bibi we, mwana kwenda kwenda huko.
Makubwa.
Alafu na wewe ndo nani unaitwa?
Awe.
Jina la kizungu, alafu kizungu chenyewe hujui. Hem, toka hapa mbele nikusaminishe kwanza.
Kwani hali amekuwaje leo? Mbona mageni hapa?
Wewe unaonekana kwanza kama sio wabuza.
We ngoja.
Kama sio wabuza kwa Mpalange, basi pale Magomeni wanapojiuza wewe.
Ali anaumwa jino. Ali anaumwa jino ghafla, jino ghafla. Haya nasema mimi na mdomo na haya kazi imeingia hiyo. Kazi hiyo.
Mr. Right.
Hapa sasa. Hebu msalimie bwana kaka, usije na mimi ukanisukutua, salimie. Maana nimetia bwanga hapa pekale. Sasa hizo. Karibu bwana, simama hapa, simama kaka.
Salama.
Kweli mtu cha jini leo kapata chano. Haya, msikilize yule dada, karibu sana.
Mr. Right. Mambo.
Safi.
Uko poa?
Niko bie kama msumali kabisa.
Uko salama kabisa.
Swadakta kabisa.
Hakuna mtu amekukera kabisa.
Labda hii ni hali ya hewa
Ikukera hali ya hewa.
Haya.
ikinyesha mvua nitaenda kulala mapema, lakini kama jua lawaka nitazurura mpaka kuna kucha.
Kwa hiyo Madale umejenga. Ulinunua kiwanja mwaka gani? Mwaka gani ulinunua kiwanja?
Mwaka jana
Umejenga nyumba kubwa au chumba na sebule au chumba kimoja kadu kalamangi?
chumba kimoja tu, sitaki wageni wakuja kuja kwangu kanzi.
Chumba ngapi?
Chumba kimoja tu.
Madale hapa pa center au kule mabondeni kule mipromo?
Tafadhali. Niko center, ukifika tu ukishuka unaingia ndani kwangu.
Utumii pikipiki.
Umeleta vumbi mwenyewe.
Ukini unaenda mpaka kwako mvua haikuathiri mafuriko.
Yaani ukitaka ungo, ukitaka nini ni wewe, lakini unaingia vizuri bila kuinama, bila kuguswa na mwiba.
Sawa. Chumba kimoja area.
Sasa chumba kimoja yani chumba, sebule, jiko.
Chumba kimoja kama duka la mangi, baskeli umo umo, gunia la mkaa umo umo.
Chumba kimoja. Yaani kinaitwa chumba mchanganyiko. Nikifanya hivi pu vyombo, nikifanya hivi pu nguo, nikifanya hivi gesi. Yaani ukija vibaya ndio ya maji naipiga.
Yeah, nyinyi ndio mnasumbuaga fire kuja kuzima.
Chumba mchanganyiko kilichochanganyikiwa yani.
Sawa. Mimi nije kwenye kipato.
Sasa
Unapika, unakodishwa kwenye masherehe, unapika. Kipato chako kinakuwaje kwa mwezi?
Kwa mwezi.
Au paka uitwe kwenye tenda ndio ujue?
Sio mpaka niitwe kwenye tenda. Kwa mwezi mimi natengeneza zaidi ya milioni 2.
Zaidi ya milioni 2. Mtu akikuita labda kimfano una shughuli ya watu 300. Sawa, unataka unipikie labda vyakula. Wewe unanitoza mimi shilingi ngapi kwa shughuli moja?
Kwa shughuli moja. Milioni 4. Milioni 4.
Kila kitu kwako.
Kila kitu kwangu.
Okay. Mfano nimenunua mimi mwenyewe.
Ukinunua wewe mwenyewe.
Au uje kuchukua kama mpishi tu.
Nje kama mpishi milioni 2.
Unakuja na vyombo vyako au unavikuta hapo hapo?
Vyombo vyangu nakuja navyo.
Nishaelewa. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikikupa order tu kwamba nataka pilau, nataka wali, nataka nini nini nini, wewe ushajua kwamba okay fine, hapo labda milioni 4 hivyo vitu unanunua wewe, si ndio?
Hali leo nyama ngumu.
Yeah.
Lakini nikiwa nimevinunua mimi hizo nafaka, wewe unakuja na vyombo vyako unakuja kupika tu, si
Na vyombo vyangu.
Ndio maana mpishi.
ndio?
Hiyo ndio maana mpishi hali, ndio maana ya mpishi.
Lakini sasa mimi turudi pale kwenye nyumba kwanza. Kwa nini uliamua kujenga nyumba ya chumba kimoja?
Niliamua hivyo kwa sababu ndugu akishasikia una sehemu ya kulala tu, hao kao chochoro anzi wanajazana. Kwa hiyo ngaona isiwe tabu.
Sasa
Hao wengine wasiopenda ndugu, umeona? Kuna watu wachoyo.
wazopenda ndugu.
Sasa
So uchoyo, kuna watu wakija wanang'ang'ania mpaka tuanze kusema anko, anko unaondoka lini anko? Anko, tunakosa kulala vizuri.
Kwa hiyo sasa umejenga chumba kimoja, ufikirii baadaye umekuja hapa kutafuta Mrs. Light, sivyo?
Yes.
Ufikirii baadaye sasa utaanzisha familia, utapata watoto. Itakuwaje sasa utalala nao chumba kimoja kama maabara?
Akifika Mrs. Right, tunaongeza chumba cha pili.
Ukifika.
Uwanja upo. Kiwanja kinatosha.
Kinatosha vyumba vinne.
Siku ya mita ngapi?
Sikumuuliza dalali, nilijua tu kununua nikahamia.
Asalala. Kwa maana yake ukipata Mrs. Right utabomoa na kujenga nyumba nyingine.
Yaani ramani yangu ilivyo tayari msingi uko covered. Kwa akifika tu naambia mama tujenge huku kasi au tujenge huku kusi.
Yani nilivyomuelewa mimi, amechimba msingi wa ramani ya nyumba yote, sivyo? Ila akanyanyua chumba kimoja. Kwa hiyo kija ananyanyua kwenye ule msingi chumba kingine, wanaendelea na familia.
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.